Mungu wangu. Yaani nimeamuka naenda kazi, kwenda kutoa sweat kwa kazi yenyewe, kustruggle kwa kazi yenyewe ambayo hata sioni malipo, sweat yenyewe ambayo hata sioni mambo inaenda aje. Nani atanisaidia nitoke kwa hii shida? Nakula chakula ambayo haipashwi moto, malalo ya kuomba, maji hata ni ya kuokota tu kwa barabara ya mtaro. Mungu nisaidie, nisaidie nitoke kwa hii shida. Koti yangu. Nani anatupa koti yangu chini? Msinidharau bwana. Siku moja nitakuwa tajiri.
Mwanangu, habari ya asubuhi.
Nzuri sana mama.
Uko mzima?
Mzima kabisa.
Ah, unaenda wapi sasa?
Naelekea kutafuta riziki mama.
Mimi nakuombea tu Mungu uenda ukutane na baraka.
Mama na
Juu wewe unajikaza na ni mtu mwenye wa kujituma. Siku moja utafanikiwa mwanangu.
Inshallah mama.
Nakuombea baraka.
Asante mama.
Barikiwa mahali utaenda.
Asante mama.
Safari njema.
Asante. Kwaheri mama.
Haya. Mungu tu amsaidie.
Ni maisha itanisumbua. Natafuta gold ni kama shilingi. Gold hata zingekuwa kwa miti kama muhindi analalia pesa, ningekuwa hata na pesa mingi sana. Maisha itanisumbua.
Is everything okay? Thank you.
Mungu nisaidie. Haya, natafuta kazi, natafuta kazi kila. Mungu nisaidie. Najua nitapata kazi. Si siku ya kwanza ya pili, nitapata kazi.
Excuse me, excuse me.
Eh?
Excuse me, can you help?
Jambo. Welcome to Universal Trends Medical Diagnostic Center. My name is Dr. Nerito Wangui, CEO, Universal Trends Medical and Diagnostic Center. We are level 3B facility located in Nairobi, CBD, Mama Ngina Street, Jubilee Insurance Exchange Building. You can also access us through Kaunda Street, Jubilee Exchange Building, first floor. We offer a wide range of services, starting from travel medical consultancy, specialist consultancy, GP consultations. We have a class F lab. We have imaging services ranging from X-ray, ultrasound, ECG. We have travel vaccinations and travel consultancy and advisories. Karibu Universal. Afya poa Kanairo.
Semaje?
Can you help me?
Naweza kusaidia?
My car broke down on my way to work, and I actually have to overlook things here, and I'm really, really very hungry. Also, I'm not familiar with this area, so I don't know where I can get something to eat. I'm very, very hungry. Will you mind if you could get me something to eat? Maybe a drink or something?
Nimeshika, unajua mimi sijui kizungu sana, lakini nimeshika mambo mingi. Gari yako imeharibika na uko njaa.
Yes, if you could help me, please.
Kwa gari unataka nikusaidiaje?
No, I have people taking care of it. I just want something to eat.
Kuna mahali kuna kibanda huku chini naweza kuonyesha.
Will you mind if you get one for me? Something for me?
Haina shida.
Okay. Thank you. Really have a nice heart.
Nashukuru.
Thank you so much. This one?
Mimi pesa usinipe. Mimi nakupeleka kwa kibanda, hapo ndio utalipa.
You don't want something?
Sitaki uone kama mimi ni mkora, mimi si mkora. Nakupeleka hapo.
You don't?
Sitaki.
You really have a nice heart.
Nashukuru.
Thank you. May God bless you.
Mwanamke kama wewe kuibiwa pesa ni laana kubwa sana.
Okay.
Na itakuwa mzuri.
Okay.
Na gari ikiguruma,
I'll go to work.
Si utachelewa kazi?
No, me, I'm okay. Actually, my father has a construction company, so I'm good. Yes, so if you don't mind, maybe you could show me where I could get something to eat.
Kwa sababu ya saa sitakuchelewesha, pia mimi nakimbia kazi. Unaona hii kona?
Okay.
Ukienda hivi upige hii kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, utapata mama kibanda hapo. Anaitwa Mama Otieno.
Okay.
Mama mzuri sana, atakupatia samaki, omena hivyo hivyo.
Okay, thank you so much.
Acha mimi nikimbie, nakimbia kazi. Sitaki kuchelewa.
Okay, sawa. Okay, thank you so much.
Acha nikimbie kazi.
Excuse me, excuse me. Will you mind giving me a number? My dad has a construction company. Maybe I could talk to him so that he could give you a better position, because you have a nice heart and it's not good for somebody like you to be suffering like this. People with good hearts like you don't need to suffer. So please give me a number. I'll recommend him to you.
Ukweli.
07 48 48 60 73.
Okay, I'll give you feedback about it.
Ya ukweli ama ni ya uongo? Unajua siku hizi naogopa hata kupeana namba.
I don't joke.
Na mimi hata nilikuwa maskini bado naibiwa.
Don't worry. Things will be good for you.
Amen.
Okay, thank you so much.
Tutaonana.
Okay, there's no problem. Okay, let me look at something I was doing here. Then I'll have to inform you. No problem. Eish. Yaani huyu na Mumelo huyu kijana anacheza na kazi yangu huyu. Yaani kazi tu kidogo, atoe mawe hapa aeke hapa, imemshinda. Watu wengi wanatafuta pesa, lakini huyu na sasa hajafika, hajafika saa 2:30 hajafika. Kazi watu wanaripoti saa 1:30. Walai huyu akifika hapa huyu, siwezi kuwa nafanya kazi na jokers. I cannot be working. Kazi rahisi, mawe atoe mawe hapa aiweke hapa. Mumelo is really joking with my work. Huyu anacheza na kazi yangu huyu. Huyu sijui nitamfanyia nini huyu. Ama nitafute tu mfanyikazi mwingine. Hii construction imetake so long. Huyu anacheza na kazi yangu huyu. Huyu anacheza na kazi yangu. My all sides zimeisha. Hii ndio imebaki.
Hey, boss, boss.
Huyu anacheza na kazi yangu. I don't know what will I do.
Sasa yule mwanamke alinifanya nichelewa kazi. Boss alinifuta kazi.
Ama ni
Ah, niko na idea.
Huyu nani? At site ya Mark ishaisha. Mimi nataka niende hata ni hey, hey! Wewe. Muone. Uko na akili nzuri? Uko na akili nzuri? Ah, talk, uko na akili nzuri?
Boss, naweza kuelezea?
What time is it? Sasa saa ngapi?
Boss, naweza kuelezea?
Eh, eleza, eleza. Uko na dakika moja kueleza.
Boss,
Dakika zimeisha, achana nayo. Uko unajieleza nini?
Boss, Najua nimechelewa.
Sasa saa ngapi? Ehe.
Kuna mama nilisaidia.
Mama na utendaji na kazi. Mumelo ya una joke. Fanya hivi.
Boss.
Naona acha tusaidiane mimi na wewe hapa.
Boss, usifikirie hivyo. Boss, boss. Boss, usinifute kazi. Boss.
Mumelo.
Boss, unajua hii kazi ndio inalisha mama, inalisha baba, hata Boss.
Naelewa. Mumelo. Fanya hivi. Go home.
Ah, boss.
Boss. Ah, Mumelo, go.
Nachapa kazi.
Utachapa kazi?
Nachapa kazi.
Next time nikikaa kutakuwa na site ingine ndakuja.
Acha bring
Mumelo, kutoa mawe hapa kuweka pale imekushinda.
Inanilisha.
Imekushinda.
Inanilisha.
Go home, Mumelo. I cannot be. Ah ah.
Boss, Hata sister yangu nakupea boss, aki sister yangu nakupea.
Hata utafanya Sister yako.
Acha tulichape kazi.
Sister yako. Ah ah, Mumelo.
Aki boss, sikiza boss. Aki.
Enda home.
Boss, ini inanilisha boss, inanunua credit boss.
Umekuwa wapi?
Boss, akisikiza kuna mwanamke tu nimesaidia.
Sasa ni saa 3.
Nisaidie tu. Ni leo tu.
Unajua nifika saa ngapi?
Boss, leo tu. Acha boss. Ni leo tu.
Ukiwa shule mwalimu alikuwa anafika mbele yako ama ulikuwa unafika mbele ya mwalimu?
Mimi nifika mbele ya mwalimu
Mbona kazi utaki kufika
Boss, ni leo tu. Aki ni ule mwanamke hata simjui, sijui, simjui aki.
Mwanamke anahusianaje na kazi yangu?
Boss, wacha tu nipige hiyo.
Mumelo.
Eh, Please.
Go. Nenda Mumelo. Nenda. Mumelo, enda. Chukua vitu zako. Mumelo, enda. Toka na kazi. No, we cannot be working with these people like this. Ah ah. Nikiendelea kufanya nao watu kazi hivi. Hivi ndio hivi. Ingine mpaka pesa jana. Acha apige nduru huko. Ataenda huko atalishwa na nani? Mungu hata anasaidia mtu anajisaidia. Huyu nani huyu? And Mumelo, don't come back. Mumelo. Don't and umesimama. Don't come back, Mumelo. Hey. Yes. Hello.
Mungu nisaidie. Sasa boss yule amenifukuza kazi caretaker, sasa ndaenda wapi? Ama tu niende nikule hii takataka, labda ilikuwa siku yangu ya kula takataka. Acha tu nikae nikiwaza, labda hii takataka inaweza nisaidia kulingana na mashida niko nazo, mashida 200. Lakini ndaomoka, ndafunguka tu. Mungu nisaidie. Eh? Hello?
Hello, the man with a good heart.
Hello, madam.
Yes, how are you doing?
Ulifika, niko salama.
Yes, I'm good. All thanks to you. I'm good now.
Ehe.
Yeah, so I have good news for you.
Ehe.
Guess what? My daddy decided to give you a job in our company.
Rudia Kizungu. Unajua Kizungu nilianguka. Sijui umesema?
I'm saying you have been hired in my dad's company. Like you have a job now, a good job.
Niko na kazi nzuri.
Yes.
Madam, ni Mungu amekuongelesha madam.
Yes, so I'll send you the locations and then I'll see you tomorrow at my dad's company.
Madam, unajua masaa ndio nakuwa nayo shida. Masaa ngapi?
Tomorrow very early at 8 a.m.
8 saa 2, 8 ni saa 2.
Yes, see you there.
Madam, Mungu amekuongelesha. Madam,
A man with a good heart, you deserve it.
madam, nikukujeko na kuku.
Yes. Thank you.
Na nini ingine madam? Ulishiba ile siku?
See you at work.
Ah, sawa madam.
Okay.
Nimepata kazi.
Hi.
Nilikuwa nipigie kazi mapema.
The company is doing so well.
Sasa sijui.
The job is being done very well.
Yeah.
I can see everything is good so far.
Yeah, yes, everything is going good actually.
Yeah.
Yeah, you can see.
Hey, the man with a good heart.
Bosi, mama, ndio huyu mimi.
Welcome, welcome.
Sikuangushi kwa masaa, hata masaa imefika masaa ni hata jua imewaka.
Yeah. Daddy, this is the man I told you, the good heart, the man who helped me out.
Habari yako baba?
Habari yako?
Yeah.
Uko mzuri baba?
Hello.
Yeah, and this is my daddy.
Iyo baba.
Yes.
Oh, papa.
Yes.
Ehe.
Yeah, how are you?
Yeah, so this is the man I told you.
What's your name?
Yeah.
Kwa majina naitwa Nelson.
Nelson.
Lakini Juma kwa ananijua kwa hivyo.
Oh, I've heard about you actually.
Jumapili, Juma. Ehe.
Yeah, that's good.
Asante.
You have a good heart.
Amen.
So my daughter told me about everything about you.
Ehe.
Yeah.
Yes, I wanted you, if you could give him a good position, maybe the foreman or the supervisor, because a man with a good heart really deserves to be in a good position.
True, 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 true.
Yeah.
Umesomea nini?
Sijasoma sana, lakini nimefanya kazi ya watchman, nimelima mashamba mingi.
Ni sawa.
Hata wakulima wananijua kama boss wao.
Unaweza manage kunini building kama hizi kweli wewe?
Ah, hiyo si kazi ngumu sana.
Lakini hujasomea, umesomea nini?
Nimesimamia watu wa mpira, hata nilikuwa referee kidogo.
Ah,
Nika Hata watchman wengi huku Kenya wananijua.
Okay.
Yeah, but I think you can manage handling this. It's not something hard, right?
Haiwezi nishinda mama.
Okay, no problem.
I'm sure you'll do a good job.
Sure.
Yeah, ukweli.
Yeah, and
Usiniangushe tafadhali.
Sitakuangusha mzee. Na kuwashua ndapiga kazi kwa
Yeah, and then,
Yeah.
Yeah, and then you're coming as a supervisor. Please dress well. This is not how, you know, other staff need to respect you. So if you come like this, don't respect you. So wear something, something at least admirable and something that people will respect you with. I need you tomorrow to come dressed very well, okay?
Kabisa. Okay.
Yeah.
Sasa madam, kusema ukweli ni kuna nguo mbili tu hii na sina mbele wala te, lakini hizo.
Yeah, then
Okay, don't worry about it. Don't worry about it. You have something to call you. Yenye unaweza mpatia at least.
I can give you something.
So you have to go and change yourself actually. Angalia, uvae vizuri, vaa viatu, tafuta vitu mzuri mzuri, nguo mzuri, sawa?
Ukweli ba mzee.
Si kazi za mchezo mchezo hivi.
I think this will be enough for you to go and buy something. Go buy yourself clothes and then tomorrow come to work smart.
Nakwambia mama, Mungu ile siku Mungu alikushika hivi.
You come dressed in official and smart.
Ukweli.
Yes.
Nitoke saa hii.
Yes. Right now you can't come to work like this. So go buy yourself clothes and then
So,
Ehe.
I'll see you tomorrow at just a time like this.
Masaa kama saa hii.
Yes.
Mzee, Mungu akubariki.
asante.
Mama, pochi lako linone, pesa iongezeke.
Kesho kuja mapema,
Okay, see you.
Mapema kabisa.
mapema. Okay.
Kesho mapema.
But Daddy, I can see that is doing very doing well.
Yeah.
You see, like this one, when you add something, at least it's gonna give us some more opportunity.
Mambo. Uko poa?
So that at least you have.
Yeah. That's my plan actually. That's my plan. So I want to add something there so that at least we can have something good, great here. Good looking. Even I want to start another building over there.
This is good. At least right now, with he'll do good, trust me.
Hope your friend will do good, eh? Thank you.
Yeah, he has a good heart and I'm sure he'll yeah.
Okay, okay. I trust you, my daughter.
So right now we go to the other side.
Okay, we can. Yeah.
Baba Yesu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mwanangu, kuna nini? Kuna nini mwanangu?
Nimepata kazi.
Ah,
Bwana Yesu wa mbinguni, jina yako litukuzwe.
jina
Kazi, kazi, kazi mpya.
kazi. Ai, asante Mungu.
Amen,
Asante kwa kupea mtoto wangu kazi.
amen.
Asante, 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 asante mwanangu.
Asante, asante, asante kabisa. Wacha nibadilishe.
Karibu.
Wameniambia nibadilishe nguo, nivae kama suti.
Sasa hatuna pesa ya kununua mama.
Usijali, nimepewa pesa, pesa taslimu.
Oh,
Usihesabu mama, Utaharibika kichwa.
Asante mwanangu, kwaheri. Asante Mungu, kijana wangu amepata kazi. Mungu saidia yeye. Tutoke kwa umaskini. Asante Mungu.
Mbona kazi iendelee huku? Hakuna kazi inaendelea huku, mbona? Where's this guy? Lucky.
Yes, yes.
Uko wapi? Hebu kuja.
Nakuja, nakuja. Boss Yes boss, yes boss.
Unafanya nini huko nyuma huko?
Sasa unajua kuna ile mawe ziko zimetolewa huko.
Oh.
Hata nilikuwa naangalia simiti ngapi.
Mbona kazi iendelee? Mbona kazi iendelee?
Kazi inasonga, kazi inasonga.
Kazi gani?
Unaona kuna ule mtu
Hizi ngoja sikiza. Hizi vitu nimeziacha hapa siku gani?
Ilikuwa last week.
Last week?
Yes, it was last week.
Oh, wafanyikazi wangapi?
Nilikuwa na 42 members.
42?
Yes.
Kazi kidogo hii 42?
Sasa unaelewa tu pia watu
Mimi sielewi, mimi nafanya kazi nyingine.
Naelewa sana.
Haya, nini inaendelea huku?
Hapa simiti ni 35 35 zinatakana.
Yeah.
So in order for us
Zile zinaleta juzi ya 50 zimeenda hapo.
Hizo ndio tulitumia kwa site.
Hii kidogo hii?
Yes sir.
You guys are not serious.
Yeah. By the way, unaona, by the way, umeona imesonga?
It's not, you are not serious.
Umeona imesonga?
You are not serious. You are not serious.
Angalia alafu hii nini hii ya hii ingine.
Bado hakuna kazi inaendelea hapa.
Sasa unaona hizi 50 hizi 36 tutazipata hizi zingine zimebaki.
Fanya hivi. Sioni kazi yako. Yeah, I don't see your work here. So just work but
Sasa Sasa
sioni pesa nakupatia. Kama utafanya na pesa yako mwenyewe sawa.
Kubwa, unajua pia wewe.
Lakini kama wewe ni vizuri, hakuna kazi inaendelea hapa. Niangalie.
Angalia, angalia kazi tumefanya.
Kazi gani?
Angalia kazi tumefanya. Look at this little, uliacha hivi. Uliacha hii mawe ikiwa hapa.
Sikiza, hizi nimeziacha hapa siku gani?
Naelewa ilikuwa last week.
My friend, you're not serious.
Sasa unajua Napenda correctiwa.
You're not serious, you're not serious. Don't talk when I talk. Don't talk when I talk, okay? Hakuna kazi inaendelea huku. Ha?
Niambie unataka tufanye aje? Tufanye aje sasa?
Utaleta mtu.
Hatutaleta Nakudai 36,000 sasa.
Unadai pesa ngapi? Unadai pesa ngapi? Mshahara yako, mshahara yako.
45,000.
Sasa nitembelee kwa ofisi jioni.
Alafu si kazi ni yangu wewe.
Kazi ni yako, si ndio?
Eh.
But shamba ni yangu. Sawa?
Mkubwa, alafu unaona sasa hizi 36 hizi simiti.
Sawa, Tumemaliza hiyo mambo. Sawa. Kuja kwa ofisi na hizi tutamalizana na wewe. Sawa, kuna kazi inaendelea, angalia.
Sasa ndio unamaanisha umenifuta ama?
Sio kufuta, nakusimamisha kwa muda.
Yeah. Oh, ja umesimamisha kwa muda.
Yeah, nakusimamisha kwa muda. Sijali. Tembelea kwa ofisi.
Alafu
Unaweza enda, tafadhali. Nipe time, nipatie time. Sawa.
Alafu
Unaweza enda tafadhali. Kuna kazi inaendelea hapa. Huu mchezo mnafanya hapa. Habari yako? Nzuri sana, salama. So hii ndio kazi ambayo nilikuwa nakwambia, you see my building here. Imestuck, imesimama hivyo. So I don't know. I gave someone this business but I don't see if kama anipeleka vizuri. So I want you to take over.
Sir.
Okay?
Yes.
Yes, I want you to take over.
Sir.
Sawa.
Sir.
Okay.
Yes, mimi nimeshika sir.
You can talk to your new boss, your new manager here. Hello.
Sir. Sasa si ulisema nikuje?
Okay.
Okay, wewe ndio nimeachiwa.
My boy.
Yes.
Ulisema mpanda ngazi hushuka na mpanda mlima Hukwea.
Ndio naona.
Sasa leo utakwea mlima. Bosi, mimi ndio bosi. Eh? My boy.
Yes.
Hata ungekuwa umeanza kufagia hapa. Ungekuwa umeanza kufagia.
Acha nikwambie, unajua mwanaume ni
I'm the boss.
Ni sawa, naelewa.
I'm the boss, Okay?
Wanaume
Naweza kulipa pesa zote zinahitaji. Bosi amesema unabaki na mimi. Mimi ndio mwenye mapesa. Mimi ndio mwenye madola.
Kumbuka mimi ndio nilikuwa boss.
Kukumbuka nimeacha kukumbuka. Pesa imeosha. Imeosha. Sasa wewe. Eh? Kwanza kaa kando, kaa kando. Ungekuwa umeenda hata ungekuwa
Ni sawa. Umesema nioshe.
Ah, you are fired. Hata jina fired ndio nimesahau. You are fired, my friend. My friend, you are fired.
Mom.
You are fired.
Mom.
We, kuna jina fired.
I said deal with your boss.
Kizungu ni ngumu. Kiswahili ni ngumu, ni rahisi.
Deal with your boss.
Kazi imeisha.
Deal with your boss.
Kazi kwisha. Kwisha kazi.
Mom.
Fire.
Deal with your boss.
Fire.
Deal with your boss.
Fired. Fired. Fired.
I knew
Mimi ndio nimeanza.
I knew that. And now I just don't want
Sasa hapo ndio sijaelewa.
What I mean is, will you marry me?
Eh? Ngoja. Eh? Madam, unajua masikio sijaosha asubuhi, sasa sijui kuna inzi imeingia ndani, unasema aje madam?
I'm saying I want you to be my life partner.
Eh, madam. Madam, unaona kuna kitu unasema inaingia mzuri sasa sema madam.
Will you marry me and be my life partner? Say yes. Will you marry me? Say yes.
Yes, madam, utanipiga. Madam, is it true?
Yes.
Ah, kama hivi tunakubali, yes. Your daddy has gone somewhere.
No, he has
Good news. Sawa, tafute daddy. Siko na namba yake, unaweza mpigia.
I know that.
Oh.
Yeah, let me go in. Daddy!
Hello.
Kuna kizungu sasa.
Daddy!
So,
Dad!
Hey.
Don't be afraid. What are you afraid of?
Mzee, unajua ni mzee, heshima ya mzee.
Habari yako kijana? Kazi gani inaendelea hapo?
Kazi iko salama.
Mbona?
Yeah, so Daddy, I've seen that this guy is a good man, he's a good heart, he has a good heart.
Yes.
So I've decided, like, no, I just don't want him to be in our company, but I also want him to be part of my life.
Sure.
Yes, I want him to be my partner.
Mumelo. Umeanza tabia gani?
Sielewi hata mimi.
Hujaelewa? Wewe unaolewa tu? Hujaamini?
Sijaamini.
Ah. Okay. Unampenda?
Sasa itabidi nimempenda.
Sio itabidi unampenda.
Nampenda.
Sitaki mtoto wangu aende kuharibikia kwako. Sitaki aanze kuumia kwako. Unasikia?
Sitamchosha na maneno.
Kazi yangu iko aje?
Iko sawa.
So you love her?
Yes, Daddy, I love Yes.
You trust her? Sure.
I trust him. Yes, Daddy.
Yes, mzee. Ananipenda.
Sawa. Okay, kama mmeamua, mimi sina shida na hiyo, lakini take the future serious, okay? Yeah, you have to take the future serious. You have to work hard.
Nafanya kazi.
Sawa?
Namlisha hata sasa hivi nyako hivi. Namnonesha mara mbili hata mara tatu.
Sure.
Eh.
Yes, Daddy, give us your blessing.
Okay. Ni sawa.
Let's take Daddy's blessing.
Eh, mzee baraka. Eh, baraka mzee.
Yes, Daddy, bless
Okay. Sawa, nyinyi mbarikiwe, mkuwe na watoto wengi, mniletee wajukuu, sawa?
Thank you, Daddy.
Asante.
Eh, simameni, simameni, simameni.
Thank you, Daddy.
Mungu awabariki, eh?
Thank you, Daddy.
Yeah. Thank you so much.
Thank you, Daddy.
My daughter, take care.
Eh, asante mzee.
Sawa, kijana. Eh, wewe nakuangalia.
Niko kwa sasa.
Na kazi yangu ikoje?
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa?
Eh.
Taenda huko. Tutakutana huko kesho. So, karibu kwa familia kijana.
Asante mzee.
Sawa.
Asante.
Karibu kwa familia.
Eh.
Hope sasa umefunguka akili kwa sawa.
Niko sawa.
Kabisa.
Akili yote imefunguka, sense zote zimefunguka.
Umchunge sana. Ni my only daughter, sawa?
Sawa.
Ah.
Nitajifunza hata Kizungu, tutaongeanga Kizungu sana.
Okay, tuendeni kwa nyumba sasa. Haya.
Ama na pretend. Ako sawa. Kuna mimi napenda kukula sana.
Jambo. Welcome to Universal Trends Medical Diagnostic Center. My name is Dr. Ndiritu Wangui, CEO, Universal Trends Medical and Diagnostic Center. We are level 3B facility located in Nairobi, CBD, Mama Ngina Street, Jubilee Insurance Exchange Building. You can also access us through Kaunda Street, Jubilee Exchange Building, first floor. We offer a wide range of services, starting from travel medical consultancy, specialist consultancy, GP consultations. We have a Class F lab. We have imaging services ranging from X-ray, ultrasound, ECG. We have travel vaccinations and travel consultancy and advisories. Karibu Universal. Afya Poa Kanairo.